Huwezi amini bwana, huyu mdada ni pisi kali, lakini ni mwizi balaa. Mwamba katoka kazini bwana, tumbo linamsumbua, anaendesha ile balaa. Aliingia ndani haraka haraka na kuacha begi lake kitandani. Si unajua tumbo la kuhara tena. Hapo ndipo alipomuita binti wake wa kazi. Binti wake wa kazi anaitwa Maria. Binti aliingia ndani huku ameziba pua yake kwa sababu katika chumba hicho kulikuwa kuna harufu nzito. Tumbo la mwamba limevurugika balaa siku ya leo. Akaongea huku yuko bafuni, akamwambia naomba ukaninunulie dawa ya kutuliza maumivu ya tumbo. Tumbo langu haliko sawa. Chukua pesa katika mkoba wangu. Sasa binti kipindi anaangalia pesa katika mkoba wa bosi wake, ndipo alipokuta kibunda cha dorali. Mate alimtoka, ila kwa kuwa binti hana tamaa, akachukua pesa ambayo inatosha kununulia dawa, akaenda kununua dawa. Wakati anatoka alikutana na Vicky, girlfriend wa Kenny ambaye ni bosi wake. Sasa si ndo akaanza kumzingua bwana, unaenda wapi we binti? Bebi wangu yuko wapi? Akamuuliza maswali mengi sana. Akamuuliza pia, na kwa nini umevaa hivyo? Una lengo la kumtega bwana wangu? Akamjibu, bebi wako yuko ndani, mimi nimetumwa dukani nikanunue dawa ya tumbo kwa sababu tumbo linamsumbua sana. Sawa, mwamba alipotoka chumbani bwana, si akakuta pesa zake hazipo. Akaanza kumwashia moto binti wake wa kazi Maria. Maria, pesa zangu ziko wapi? Akamwambia, bosi, mbona mimi niliziona pesa kweli, lakini sikuchukua pesa yoyote. Nilichukua tu pesa ya dawa na chenji hii hapa. Vicky alishadadia sana kwamba pesa hizo kazichukua Maria, kaziiba na amfukuze pale kwake. Jamaa alisema hapana. Maria akasema hapana bosi, mimi siwezi kukuibia. Sijawahi kuiba sehemu yoyote, siwezi kukuibia. Kwambia ukinidanganya nitakufunga, nitakufukuza kazi. Siku iliyofuata Kenny akawa anajiandaa ili aende kazini. Mara pap, mkoba bebi wake si ukaanguka. Hapo ndipo aliposhangaa kuona pesa zake zimeanguka, kwa maana ya kwamba zilikuwa ndani ya pochi ya mchumba wake Vicky. Na hapo hapo ndipo Vicky akaingia ndani na yeye kujifanya na shangaa, pesa zimefikaje kwenye pochi yake? Sikaanza kufoka na kumtaja binti wa kazi kwamba yeye ndiye aliyeziweka pesa hizo ndani ya pochi yake. Kenny naye akamfuata Maria na kumuuliza pesa zake zimefikaje katika pochi ya mchumba wake. Maria akajibu, bosi, mimi sielewi, mbona sijafanya lolote. Baada ya kubishana sana, Kenny akamwambia Maria atoke aendelee na kazi zake. Vicky bado akawa anamwambia Kenny kwamba huyu binti wa kazi ni mwizi, mfukuze tu, hafai kabisa. Kenny akamjibu na kumwambia kwamba hapana, Maria namjua vizuri, tena namjua vizuri kuliko hata wewe, sio mwizi kama unavyomfikiria, tuliza mshono. Sasa kile kinguo kifupi alichokivaa Maria kilikuwa kinamchanganya sana bosi wake, hadi kuna siku mwamba akajigonga kisa kutoa macho, alafu akazuga. Haya, siku nyingine Kenny akaamua kumtoa bibi wake Vicky out shopping. Wapo katika duka la vipodozi. Wakati wanachagua chagua, Vicky na tamaa zake si akaiba perfume moja na kuiweka kwenye pochi lake. Sasa baadaye wakati Kenny anataka kulipia perfume mbili walizochukua, yule dada muuza duka naye akasema hapana, lipeni perfume tatu mlizochukua. Vicky akaanza kuongea shiti kwamba yeye hawezi kuiba. Mwisho wa siku, ili kuepuka soo, wakasache pochi lake, si wakaikuta perfume aliyoichukua. Cha ajabu, yeye akajitetea kwamba ile perfume alitoka nayo kwake hajaichukua pale. Sasa ili kuondoa msala, Kenny akaamua kuilipia, wakaondoka. Mwamba alimaindi sana na kumwambia, we mwanamke, umenitia aibu sana. Wakaondoka zao. Sasa kuna siku Kenny akaamua kuweka mtego ili kupima uaminifu wa Maria. Akaweka boksi fulani pale sebuleni, baadaye akajifanya kama analitafuta. Du, si bibi wake alivyo na kiherehere na kuanza kumshutumu Maria kwa kweli kaiba kile kiboksi. Bahati nzuri Maria akalikuta lile boksi na kumfanya Vicky limshuke. Aliona aibu kinoma, na hapo Kenny akaanza kuelea bibi wake ni kiazi kweli. Kumbe kilichotokea ni kwamba Vicky alikiiba kile kiboksi pasipo kujua ilikuwa ni zawadi kwa ajili yake mwenyewe, na asivyo na aibu akaanza kujichekesha kwamba alipanga tu kumtania bebi wake na kuficha kile kiboksi. Mwamba kwa kuwa hana baya akapotezea siku ipite. Mwamba ni gentleman kweli kweli, anamjali binti wake wa kazi. Kuna hii siku alimletea zawadi na mazaga kibao. Maria alishukuru sana. Baada ya hapo alielekea chumbani, kufika si akakuta saa yake haipo. Ndipo alipoamua kurudi na kumuuliza Maria, saa yangu iko wapi Maria? Maria akajibu, bosi, mbona niliweka sehemu ile ambayo naekaga saa kila siku. Akasema sasa imeondokaje?
Saa yangu haipo. Alipomuuliza Viki siku inayofuata, naye akasema hapana baby, mimi kwako mgeni, kwa nini unahisi nimechukua saa yako? Mwamba ikabidi arudi kwa Maria na kumuuliza tena kwa nini vitu vinapotea chumbani kwake na yeye ndiye mtu pekee anaingia ndani kwake. Kwa kuwa alikosa jibu, akaamua kupotezea. Haya ndugu cha mdomo, Viki naye akaenda zake siku moja saluni, si akaona yule mdada mhudumu hayupo, akapita na wigi la watu na kuweka kwenye pochi lake bila kujua sehemu ile ilikuwa na kamera. Bosi wa yule dada anayeuza duka alipokuja na kuuliza wigi liko wapi, dada muuza duka naye haelewi, aliwashiwa sana moto kwa sababu kafanya uzembe, kwa kuwa wigi hilo ni la bei kubwa mno. Haya, hii siku bwana Ken akaenda nyumbani kwa Viki kumtembelea. Sasa kuna muda baada ya story mbili tatu, Viki akatoka kwenda kumchukulia kinywaji Mwamba. Na hapo ndipo akabaki peke yake na remote ya TV ambayo sasa ilikuwa haifanyi kazi vizuri. Ikambidi aangalie betri za remote katika drawer. Mara pap, akaikuta ile saa yake iliyopotea nyumbani kwake. Akaona huyu manzi kweli kiazi, alimaindi sana, akarudi zake kwake. Alipokelewa na Maria na kumwambia, aisee, nimeipata ile saa, naomba nisamehe kwa kukuhisi wewe uliiba saa yangu. Hilo basi likapita. Viki bana naye hapo ya boy si akazama siku moja katika supermarket na kuendelea kuibaiba vitu akihisi hawezi kukamatwa. Za mwizi ni 40 bwana. Waundi walimdaka, walimshushia kichapo mpaka mchumba wake akapigiwa simu. Mwamba alipofika ili kuondoa msala, akawalipa hela wale watu ili mambo yaishe. Bila aibu Viki naye akajilizaliza, baby I'm sorry, nisamehe. Mwamba akajibu, aisee, kausha, sitaki tuongelee hilo jambo. Basi siku nyingine bwana, Maria akiwa amechili zake anaangalia TV, si akaja Viki. Alipoingia Maria akamjibu, bosi hayupo, maana alihisi atakuwa kaja kumfuata boyfriend wake. Si Viki akaanza kumwashia moto, Maria nakwaje unaangalia TV? Maria akajibu, nimemaliza kazi zangu ndio maana naangalia TV. Viki akatoa pesa kwenye pochi yake na kumpa Maria ili akamchukulia kitu sokoni. Maria aligoma, akamjibu, bosi kanikataza masuala ya kutoka endapo yeye hayupo, kwa hiyo akagoma kutumwa. Na Viki akaona du, mchongo wa kuiba leo umebuma, alinuna na kuondoka zake. Mwamba wakati Maria anampa chakula akamwambia, aisee, sio mbaya ukaja tukala sote. Inakuwaje bosi wake anamwambia hivyo? Bosi wake alimwambia kwamba usiogope, siku zote huwa huru kuja kula na mimi meza moja. Kumbe Mwamba kamuelewa Maria bwana. Sasa wakati wanakula wote mezani, Maria akawa anampa story bosi wake kwamba siku ya leo girlfriend wake alikuja akataka kumtuma sokoni na yeye alikataa. Ken akamwambia, umefanya jambo sahihi sana. Kwa sasa nyumba yangu iko mikononi mwako na najua ikiwa mkononi mwako itakuwa salama. Baada ya kula wakawa wanaangalia movie pamoja, siku ikaisha. Siku iliyofuata Viki si akawa na mind Mwamba kwa nini beki wake aligoma kumtuma. Akamjibu, huyo binti anafuata sheria zangu, kwa hiyo hata wewe fuata sheria zangu. Siku moja bwana, huyu dada alikuwa akinunua cover la simu. Sasa yule muuza simu akawa ameenda kumtafutia cover lake la simu kwa kuwa simu yake ni iPhone 15 Pro Max. Sasa yule mshikaji alipokosea, si akasahau simu yake pale, sister akapita nayo akaweka kwenye pochi yake. Aliporudi alikuta manyoya tu, mdada kashamuibia. Sasa Ken uvumilivu ulimshinda, akamwamsha usiku na kumwambia abadilike, hiyo tabia yake ya wizi na udokozi sio nzuri. Demo akasema hayo yote kasingiziwa, yeye sio mwizi. Mwamba si akachomoa ile saa, akamwambia he, niambie hiki ni nini? Mdada akaanza kujiliza kwamba baby, nilichoiba ni saa tu, na mbaya zaidi kila kitu kilichopotea alikuwa akimsingizia beki 3. Baada ya kubananishwa alianza kufunguka kila kitu ambacho ashakumwibia Mwamba. Hapo ndio Mwamba akaona sasa udada atanipasua kichwa, akaachana naye. Sasa bwana, za mwizi ni 40, si wale watu ambao waliwaibia wigi wakamkamata. Na hata Ken alivyoitwa akamkataa, akamwambia sasa sikia mwanangu, nakuja sasa hivi, subirini hapo hapo. Akamtoroka yule dada na hakurudi tena. Alipigwa kweli kweli mpaka akaenda kujikanda na maji ya moto. Huku nyumbani bwana, Ken akaamua tu afunguke kwa binti wake wa kazi. Akamwambia Maria, sikia. Jamaa alimbembeleza sana Maria kwa maneno fulani hivi laini, punde si punde wakawa wapenzi officially. Sasa na Mwamba akamwambia Maria, sasa sikia, Kuanzia leo usiniite bosi, niite dadi na ulete vitu vyako chumbani kwangu. Mahaba mubashara wazee. Sasa bana Maria kashaanza kutupia mitupio ya Kislay Queen. Viki kamkuta nusu wapigane mangumi. Mwamba Kane alipofika si akaja kumkisi Maria. Viki hakuamini, kabaki anatoa macho tu. Viki kaanza kuongea shombo zake. Mwamba akamwambia tulia wewe, ufai kwa lolote, mwizi mkubwa, kila sehemu unayoenda unapewa kesi za wizi. Akamwambia wewe una shida na unahitaji msaada wa kisaikolojia. Dada akabaki analia tu. Mwamba hakujali, akamwambia usipobadilika watakuua wewe. Tena kwa mahaba, huku ameshikana viuno na Maria. Viki likamshuka. Siku zilienda, mahaba yalizidi kunoga na hata Viki naye akarudi kwa Mwamba na kumwambia sawa, nimekubali, naomba utanitafutia msaada wa kisaikolojia. Basi movie yetu ikaishia hapo.